Taarifa hii ya kutia shime kuhusu wanawake ni kwamba wanawake wastaafu kutoka idara ya usalama wamekutana leo katika uwanja wa michezo na ulinzi ama wa ulinzi kwa hafla maalum ya kuwezesha wanawake iliyoandaliwa na mpango wa kushiriki wema unaoongozwa na Tessie Mudavadi, yani mkewe wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Hafla hii imewaleta pamoja wanawake na kujumuisha wakongwe kwa heshima ya huduma zao kwa taifa, ikijumuisha michezo na shughuli mbalimbali zilizobuniwa ili kuwapa fursa ya kuungana, kuimarisha afya na kuenzi mchango wao katika ulinzi wa nchi. Mtazamaji, huu ukiwa mwezi wa kuwaenzi mashujaa, moja kwa moja tuungane na mwanahabari mwenza ambaye ni Ashley Atieno. Ashley, wapo unanipata kikamilifu, pengine ni yapi yamejitokeza kuhusiana na shughuli hii nzima ya kuwaenzi wanawake na hususan wakongwe?
Na kupata vizuri tena sana kutoka studioni Ruga, lakini utanikubalisha ama utaniruhusu kuzungumza ile lugha ambayo nimezoea. So today we are at the Ulinzi Sport Complex in Lang'ata, where women from Ushirika Wema Initiative have convened just to be celebrated. Ushirika Wema is led by the wife to the Prime Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi, who is Tessie Mudavadi, the wife, who has planned this event to just celebrate the women who are in service, who are currently in service. And Kenya celebrated the Mashujaa Day on 20th October. And I am joined with one of the women who was taken, ama the pioneer women who was taken during the Jomo Kenyatta era. And maybe she can join me, tell me her name and why she is here today.
Eh?
Anza kuniambia majina yako na kwa nini uko hapa leo.
My name ni Anne Wambui Nyaga kutoka Kirinyaga. Nimefanya kazi na jeshi for 30 years. Yes.
Pengine niambie mbona tuko hapa leo?
Tuko hapa kujua kama we are still flexible. Yes. And I think you have seen we are flexible. We are retired but not tired. Isn't it? Yes.
Labda nipatie tu experience yako kidogo kama mwanamke ambaye alikuwa kwa army.
Enyewe kama mwanamke nilitrain kama soja, nika undergo all the stages of a soldier from a recruit, nikafanya kazi from a private soldier to a senior sergeant. Yes.
Asante. And you've had it. These guys have been playing games since morning to just get a refresh of themselves. But I'm also joined with one of the people who have come together and they have planned this event. Maybe he'll just start by telling me his name.
My name is Dr. Stanley Kamau. I'm from Ushiriki Wema. This initiative by Her Excellency Tessie Musalia. Today we are here to honor retired but not tired security agents. As you can see, we have retired those who were employed during Jomo Kenyatta's era. We are here also to honor Her Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, Ngina Kenyatta, because he's the one who came with a proposal of how women can join military. Was it not for her, this lady here could not have joined military. So we are here to celebrate them and also be able to identify them and celebrate them as heroes. As you know, this month is a month of heroes. So our heroes today are women in security who have been in the security for so long and have retired. Yeah.
But why the theme, Women in Security?
Because that's what we normally do as the Ushiriki Wema. We normally have activities every year to honor heroes. So every year we have a thematic area, and this year we are honoring women in security. Next year we may maybe honor nurses or other group of people. So we'll continue to honor those groups. Those have been forgotten for so long. Yeah.
Okay, thank you. So we are currently here and they are continuing with their games. We expect to have speeches from Her Excellency, Tessie Mudavadi, and they end the day. That's all for today. Back to you in studio, Ruga.
Asante sana.